Hello, karibu kwenye Easy English, na siku ya leo tutajaribu kuchambua baadhi ya sentensi au baadhi ya maneno ambayo huwa yanasumbua sana watu kwenye Kiingereza. Na nitaanza kwanza kwa kukuuliza swali. Tuangalie hii sentensi ambayo ipo hapa mbele yetu. Sentensi yenyewe inasema "On yesterday I am see a dog." On yesterday I am see a dog, ambayo mtu alijaribu kumaanisha kwamba jana niliona mbwa. Je, kuna makosa gani kwenye hii sentensi? Sasa ukitambua makosa ya hii sentensi ndio itakuwa topic yetu ya siku ya leo. Okay, sasa ili kutambua makosa ya hii sentensi inabidi kwanza tupitie kwenye wakati uliopita, hasa simple past tense. Sasa tukianza kwenye wakati uliopita, kuna aina mbili za vitendo, kuna regular verbs na kuna irregular verbs. Tukianza na regular verbs, ni aina ya vitendo ambayo kwenye wakati uliopita hatuna haja sana kuibadilisha, ni swala tu la kuongeza ed mwishoni. Kwa hiyo kwa mfano ukisema I play, ninacheza, kwenye wakati uliopita itakuwa I played, nilicheza. Okay? I want, nataka, wakati uliopita itakuwa I wanted, nilitaka. I plant, ninapanda, kwenye wakati uliopita itakuwa I planted, nilipanda. I fast, ninafunga, wakati uliopita itakuwa I fasted, nilifunga. Na I cry, ninalia, wakati uliopita itakuwa I cried, nililia. Kwa hiyo kama unaona kwenye hivi vitendo vyote ambavyo tumevitaja hapa, ni swala tu la kuongeza ed tu, unakuwa umebadilisha kitendo katika wakati uliopita. Ila kuna kundi la vitendo linaitwa irregular verbs ambalo kwenye wakati uliopita haubadilishi tu na kuongeza ed, bali kitendo kizima kinaweza kikabadilika. Na hapa ndio huwa shida kubwa inapokuja, mpaka hii sentensi yetu ya kwanza ikawa imekosewa. Kwa hiyo tukianza sasa na hii sentensi ambayo inasema "On yesterday I see a dog" au "On yesterday I am see a dog." Kosa la kwanza ni hii on. Yesterday haipaswi kuweka on, na tutaijadili hii kwa undani zaidi hapa mbeleni. Ila cha kwanza tulichotaka kuangalia ni kwenye hii wakati uliopita, I am see a dog. Ukisema I am siku zote unamaanisha wakati uliopo unaoendelea sasa hivi, kwamba mimi nina, I am, mimi nina, afu hapo ndio unataja kitendo ambacho unakifanya kwa muda huu ambao unaendelea. Na mara nyingi ukisema I am inabidi ufuatishe na kitendo ambacho kinakuwa kina ing. Kwa hiyo ilibidi iwe I am seeing, ila kwa vile hapa mtu itaka kumaanisha wakati uliopita, I am see, wakati uliopita ilibidi kuwa I saw, niliona. Kwa hiyo kitendo inabidi kuwa yesterday I saw a dog, jana niliona mbwa. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana vizuri. Mfano mwingine wa kitendo kama hiki ambacho kinabadilika ni kwenye sentensi hii hapa. Mtu atasema yesterday I go to school. Yesterday I go to school, jana nilienda shule. Akitaka kumaanisha hivyo inabidi kuwa yesterday I went to school, jana nilienda shule. Okay, kitendo kingine ni last night. Mfano wa sentensi nyingine ni last night I came home, jana nilirudi nyumbani. Sasa wengi wanakosea, wanasema yesterday I come home. Tofautisha haya maneno mawili. Come ni wakati uliopo, came ndio wakati uliopita. Kwa hiyo ni yesterday I came home na sio yesterday I come home. Okay, na neno sentensi ya mwisho ni hii hapa. Kuna mtu anaweza akasema yesterday I am eat rice. Sio sahihi, inabidi kwa yesterday I ate. I eat, ninakula, katika wakati uliopita ni I ate, A T E, ate. Jana nilikula. Kwa hiyo sentensi inabidi kwa yesterday I ate rice. Nadhani hapo tutakuwa tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kitendo cha kwanza ni see, wakati uliopita ni saw. Kitendo cha pili ni go, wakati uliopita ni went. Kitendo cha tatu ni come, wakati uliopita ni came. Na kitendo cha mwisho ni eat, kwenye wakati uliopita ni ate. Aya, tukija sasa kwenye kutaja muda kama hivyo, mtu alisema on yesterday, au mtu unaweza ukasema ukasikia anasema on tomorrow I will do something, kwamba kesho nitafanya kitu fulani. Sasa katika Kiingereza yesterday, ukitaja yesterday au ukisema tomorrow au last week au next week, haifai kuweka on kabla na haifai kuweka kiashiria chochote mwanzoni.
Ni bali inabidi tu utaje hiyo nyakati kama ilivyo. Kwa hiyo mtu unaenda tu moja kwa moja unasema yesterday I did this, tomorrow I will do that. Kwa hiyo nadhani hapo itakuwa imeeleweka sana. Ila sasa on inatumika wapi? On inatumika wapi? On inatumika pale ambapo utataka kutaja siku za wiki ama tarehe. Kwa hiyo kwa mfano, kwa mtu ambaye utataka kusema labda Jumatano niliona mbwa, hapo ndio utasema on Wednesday I saw a dog. Au Ijumaa nitakuja, on Friday I will come. Au unataka kusema tarehe 21 Septemba nitaanza shule, on September 21st I will start school. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumerekebisha makosa mawili ya kwenye ile sentensi ya on yesterday I am see a dog. Kwa hiyo sahihi wake ni yesterday I saw a dog. Haya, tukija sehemu ya pili, tuelezane namna ambavyo mtu anatakiwa kutaja saa, kwa sababu hili ni kosa pia ambalo watu wengi ambao wanafanya katika Kiingereza. Kwa hiyo mtu utakuta anataka kusema ya kwamba labda saa 5:30 nilienda shule. Saa 5:30 nilienda shule. Na kwa Kiingereza mtu utasikia anasema ya kwamba at 5 in the morning I went to school. At 5, akimaanisha kwamba saa 5. Sasa kosa hapa liko wapi? Kwenye Kiingereza tukitaja muda huwa tunaisoma namba kama zilivyo, kwa sababu saa 5 kwenye saa huwa inaandikwa hivi 11. Kwa hiyo tukiwa tunataja saa tunataja namba kama ilivyo kwa Kiingereza. Kwa hiyo tunasema at 11:30 I went to school. Ukitaka kusema saa 5 usiseme at 5, sema at 11, kwa sababu ukisema at 5 kwa mzungu utakuwa umemaanisha saa 11 jioni. Kwa hiyo at inatumika kwa ajili ya kutaja muda moja kwa moja. At 5, at 11, at. Kwa hiyo ukitaka kutaja muda kabla hujautaja pia inabidi mwanzo uanze na at, inapendeza zaidi. At pia inaweza ikatumika kama unataka kusema at noon or at night. Na tukija kwenye sehemu yetu ya kipengele chetu cha mwisho kwenye makosa ambayo baadhi ya watu wanafanya kwenye Kiingereza ni matumizi ya in kwenye kutaja muda. Sasa in inatumikaje kwenye kutaja muda? In inabidi itumike kwa vipindi ambavyo vinakuwa ni virefu kidogo. Kwa mfano, in the morning, in the afternoon, okay? In 1998 na in February. Kwa hiyo kama umeona hapo tumetaja kipindi kirefu, labda kipindi cha asubuhi, kipindi cha mchana. Mtu unaweza kautaja mwaka mzima kwa kutumia in, na unaweza ukataja mwezi kwa kutumia in. Kwa hiyo kwa mfano wa sentensi ni kwamba I ate in the morning or I ate in the afternoon. Nilikula asubuhi au nilikula mchana. Mfano mwingine, I was born in 1998. Nilizaliwa 1998. Mfano mwingine, I was born in February. Nilizaliwa Februari. Okay. Kwa hiyo huu ndio mwisho wa topic ya leo. Nashukuru kwa kuangalia na karibu tena kwenye kipindi kingine cha kujifunza Kiingereza. Asante.